LATRA ndio taasisi inayoshughulika na kutoa vibali na ruti gari gani liende wapi. Kwa hiyo nitampa kazi hiyo LATRA, nitamwelekeza tena ili kama alivyoongeza basi hilo moja aongeze na mengine na mengine, kwa sababu sasa hivi Mpwayungu ina watu wengi. Mwenyewe nimesema kijiji tu ni 19,000 bado kata, lakini kata hii pia imepakana na kata nyingi, na mimi ni shahidi. Leo nikienda kule shambani nimekutana na malori mengi njiani kuonyesha kuwa sasa kuna ongezeko kubwa la watu na mchanganyiko katika eneo hili. Kwa hiyo niwaahidi kuwa LATRA atakuja hapa, lakini pia atafanyia kazi ombi lenu. Nyingine ni lipi? Ya mwenyekiti nimeshaelekeza atafanyiwa kazi. Ya ule Tanzania. Nyumba hizi zitakuja, lakini mara nyingi zinaenda kujengwa sehemu za miji. Nyumba za watumishi serikali inajenga jinsi inavyopata uwezo. Huenda mkaletewa nyumba ya mwalimu moja au mbili, lakini kungoja hizo za serikali kuu zinachukua muda mrefu kuja kukamilisha kutosha idadi ya watumishi. Ndiyo maana serikali inaalika sekta binafsi kuja kuungana na serikali ili wanaopata za serikali wakae, lakini wanaokosa ni mapato mazuri kwa sekta binafsi kutumia hiyo kama fursa ya kujiongezea kipato. Kwa hiyo nitoe shime, lakini tutawaambia na wawekezaji wengine kuwa Mpwayungu kuna fursa ya kupangisha, wakipatikana nao waje. Nimesema serikali, lakini ni taasisi ambazo ziko chini ya serikali kama National Housing huwa zinafanya kazi hiyo, TDA zinafanya kazi hiyo, na sasa hivi watumishi housing nao tutawaambia ili wakiona fursa hii nzuri waifanyie kazi. Jamani, lipi nyingine? Maana naona nyinyi mmeshika kuliko hata mimi. Yameisha. Mchango lipi kuliko aliye nyumbani. Kwa hiyo ukikutwa huko kwenye safari unapewa lifi haraka zaidi. Na mimi hapa leo mmesikia nilichangia mifuko ya simenti kwa sababu kuna kazi ilikuwa imeanza. Jamani, Mpwayungu wanasema Mpwayungu mambo ni mswano. Leo nimeona hapa wananchi ambao wana shauku ya maendeleo, nimewapenda sana, niwashukuru sana. Na sisi kama serikali ofisi zetu ziko wazi.